Hata wewe soma hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma Biblia hii neno kwa neno nikamaliza ndani ya miezi 8. Nikakaa mwaka mmoja na nusu tena nikaanza kusoma neno kwa neno nikamaliza ndani ya mwaka. Baada ya hapo huwa naangalia kile Mungu anasema na mimi. Kuna wakati nilikuwa nasoma Yeremia, kitabu cha Yeremia, yani nasoma narudia, nikajifunza vitu vingi sana. Ghafla msukumo wangu wa Efeso naisoma nairudia, baada hapo Waebrania, baada hapo Isaya. Sasa sijui kanuni yako, lakini ndani ya hili neno hili kuna ahadi za Mungu. Hizo ahadi za Mungu hajawaandikia wanyama, hajawaandikia si akina nani, amekuandikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hili neno ni kwa ajili yako. Hili neno ni kwa ajili yako. Sasa kama unapitia mazingira magumu, tafuta ahadi za Mungu ndani ya neno. Tafuta ahadi za Mungu. Hebu zitafute ahadi za Mungu ndani ya neno lake. Halafu zihitaji hizo kwa maombi. Inawezekana kuna mtu anakushusha, kuna mtu anakukatisha tamaa. Naomba nikwambie, iko siku Mungu atakutendea kile ambacho ulikiona kwenye neno na ukamwambia Mungu nakuhitaji kwa hiki. Kama uzijui ahadi za Mungu, anza hata kuuliza leo kwamba ahadi za Mungu labda kuhusu kupata kazi ni zipi? Ahadi za Mungu kuhusu kazi. Aha, Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Ahadi za Mungu kuhusu kupona, mbona naumwaumwa? Aha, Mungu anasema nitakuondolea magonjwa yote na madhaifu yote. Kwa ahadi hizo ni za Mungu kwa ajili yako. Hebu zihitaji kwamba Mungu ulisema unaweza kuondoa magonjwa yote na madhaifu yote. Naomba uniponye. Naomba uniponye, kwa sababu neno lako linathibitisha wewe hubahatishi, unaondoa magonjwa yote na madhaifu yote. Hitaji hizo zitakusaidia. Sasa ukisoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza na mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Neno la Mungu linasema ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio. Yaani kama Mungu amesema na wewe labda kwa neno lake, au amesema na wewe kwa ndoto, au amesema na wewe kwa maono, kama ni yeye aliyeziumba mbingu na dunia amesema, neno la Mungu linasema ahadi zake ni ndio. Ahadi zake ni kweli. Ahadi zake ni amini. Yaani itakuwa, yani maana neno amini unajua maana yake? Kwa nini Yesu alikuwa anasema amini amini nawaambia? Neno amini unajua maana yake? Maana yake itakuwa hivyo hivyo kama ninavyosema. Anaposema amini amini nawaambia, si ndio maneno ambayo Yesu anatumia sana? Maana yake ni hakika, ni hakika kile ninachosema. Kwa hiyo ahadi za Mungu huwa zinatimia. Sasa tafuta ahadi za Mungu. Uko